Naitwa Baraka Kionywaki ambaye ni mratibu wa mradi wa SEQUIP AEP Taifa. Mradi SEQUIP AEP ni mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ambapo mimi ndipo napofanyia kazi, na lakini tunatekeleza pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Tawala za Mikoa na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI. Mradi wa SEQUIP AEP kwa ujumla wake una thamani ya dola za Kimarekani milioni 500 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeingia mkataba na wenzetu wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo Benki ya Dunia wameikopesha nchi yetu kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Upande wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ambako mimi ndipo ninapofanyia kazi, imepewa jukumu la kusimamia utolewaji wa elimu ya sekondari kwa watoto wa kike waliokatisha masomo ya elimu ya sekondari kwa sababu mbalimbali. Inaweza ikawa ujauzito au ugonjwa au maisha magumu ya wazazi au kuwa mbali kutokana na shule pale elipo. Na wasichana hawa wote wanasoma bure. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia maelekezo ya Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameielekeza Taasisi ya Elimu Watu Wazima itoe programu hii bila malipo. Kwa hiyo na kwa ujumla katika mradi huu hadi hivi sasa kwa mwaka huu wa kwanza tuna walimu wapatao 802 ambao wanaendelea kufundisha mabinti zetu. Lakini kwa nchi nzima tuna vituo vipatavyo 131 katika mikoa yote ya Tanzania bara na hususan katika mkoa huu wa Iringa, kwa sababu tumekuja kufanya hii washa ya kuwajengea uwezo walimu wanaowafundisha hao mabinti, kuna vituo sita, na kwa mkoa wa Iringa peke yake kuna mabinti ambao tumeshawasajili wapatao mabinti 188.